Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah wa khasatan minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati Rasulillah ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika iman, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiwa leo tuna siku ya kwanza ya Jumatano Ramadhan ya kwanza mwaka 1442 Hijiria, sawa na tarehe 14 mwezi wa 4 2021. Kama ilivyokuwa ada katika msikiti wa Qiblataini hapa Kariakoo, inapofika Ramadhani huwa tunaingia katika tafsiri ya Qur'an, na kama alivyoeleza Sheikh Shomar hafidhahullah min kulli makruhin wa jaiha, leo tutaingia katika tafsiri ya Qur'an, sura ambayo nimeichagua ndugu zangu katika tafsiri ya Qur'an ni Suratul Qasas, ambayo ni sura ya 28. Takuombeni muende Suratul Qasas. Ina maana ukitoka Namli unakuja, ukitoka Shuara unakuja Namli, Namli unakuja Qasas, Suratul Qasas. Hii ni sura ambayo nimeamua kuichagua sura hii kulingana na mazingatio ya dunia. Sura hii ipate kutukumbusha Waislamu kwamba Allah ndiyo mwenye uwezo wa kila kitu, ndiyo mfalme, wafalme waliotangulia na wajao na watakao kuwepo, wafalme waliosikika na ambao hawajasikika, hawa mwisho wao huwa ni kuondoka, na hasa wanapokuwa ni jeuri sana. Mungu huwa anawaondoa mapema. Mtaiona hii sura ni sura ya ajabu sana. Nakuombeni twende pamoja na mazingatio. Hii sura itatuonyesha kwamba dunia hivi sasa sababu ni nini. Kumbe katika hii sura inaitwa Suratul Qasas. Kwa nini ni Qasas? Kwa muhtasari, kabla hatujaingia katika hii sura, ukienda katika kitabu ambacho ninacho kinaitwa Sittuna Qissa Rawaha an-Nabiy sallallahu alayhi wasallam was sahaba kiram, mwandishi ni Muhammad ibn Hamid Abdul Wahhab, anasema fa inna mimma la shakka, hakika katika mambo ambayo hayana wasiwasi, anna alqasasa wal hikayat, hakika ya visa na simulizi, wa riwayat, na riwaya zinazosimuliwa katika Qur'an na katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, laha ma laha min athari fi nufusi samiina au alqari'in, visa hivi na historia hizi zina athari katika masikio ya wasikilizaji wa vile visa na wanaosoma vile visa. Fannafsu tanjadhibu lilqissa, mwanadamu huwa anashawishika anaposikia kisa, la siyaman hasa hicho kisa, idha tawaffarat fiha anasiru najahiha, ikiwa hicho kisa kitakuwa kimetekeleza vigezo vya hivyo visa. Sheikh Hamid au Muhammad ibn Hamid ibn Abdul Wahhab anasema walilqasasi hadafun sam, visa vilivyoelezwa katika Qur'an vina malengo maalum. Ala, malengo yenyewe ni nini? Wa huwa al-ibra, ni mazingatio. Visa vilivyotajwa katika Qur'an Na alivyovieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lengo lake ni nini? Ni mazingatio. Ndio maana katika sura ya 7 aya 176 Allah anasema faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, wasimulie visa vya watu wema waliotangulia ili wapate kuzingatia wema wa watu waliotangulia. Wasimulie visa vya watu wabaya, watu waovu, jeuri, wakorofi, waliofanya dhulma, ili watu wakorofi, watu madhalim wapate mazingatio. La'allahum yatafakkarun, huenda watapata mazingatio. Hiyo ni sura katika sura ya 7 aya 176. Ukienda katika sura Yusuf aya 111, Allah anasema laqad kana fi qasasihim ibra, hakika katika visa vya Yusufu na ndugu zake kulikuwa kuna mazingatio, lakini liulil albab, kwa watu wenye akili. Ma kana hadithan yuftara, visa vilivyosimuliwa katika Qur'an na visa vilivyosimuliwa kuhusu ndugu zake Yusuf sio visa vya kuzua alivyovizua Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni visa vya kweli, ni mimi na wewe tuweze kupata mazingatio. Sasa wanasema min hadha almuntaliq, kutokana na mwongozo huu, kana Rasulullah, ilikuwa ni tabia ya Mtume, yatahawalu sahabatahu alkiram ahyanan, anawachukulia nafasi masahaba zake watukufu wakati mwingine, biqassi qissata alaihim, kwa kuwasimulia kisa, liyathbuta fuaduhum, ili nyoyo zao zipate kuwa na msimamo katika yale wanayozingatiwa. Sasa hapa tunarudi katika Suratul Qasas. Ndugu yangu ulioshika kitabu tafsiri ya Qur'an, hii sura kwa muhtasari, kwanza ni sura ya 28 katika sura 114 zilizomo katika Qur'an. Jambo la pili, Imam Qurtubi rahimahullah anasema Suratul Qasas makkiya. Hii Suratul Qasas imeteremkia Makka, illa isipokuwa min aya, kuanzia aya 52 mpaka aya 55 famadaniya, hizi zimeteremkia Madina. Akasema wa aya, na aya 85 fabil juhfa, hii aya ya 85 ilimteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika eneo la Juhfa, athna alhijra, wakati Mtume yupo njiani anahama, yupo na Abu Bakar, akateremkiwa na hii aya ambayo tutakuja kuiona hapo baadaye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii sura alivyoiweka hii sura mwenyewe, sura hii ina aya 88. Imam Qurtubi rahimahullah akasema nazalat ba'da namli, sura hii imeteremka baada ya kuteremka Suratun Namli. Sura hii imeteremka baada ya kuteremka Suratun Namli. Wan-namlu ba'da ash-shu'ara, na Suratun Namli imeteremka baada ya kuteremka Surati Shu'ara. Wash-shu'ara ba'da al-waqi'a, na Surati Shu'ara imeteremka baada ya kuteremka Suratul Waqi'a. Ila akhir ma dhakarahu al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahimahullah. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala sura hii ameianza na herufi tatu ambayo ni Ta Sin Mim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Ta Sin Mim. Faida inayopatikana katika hii aya, naomba tuwe makini pamoja. Hii Ta Sin Mim katika Qur'ani yote hii aya imekaririwa mara mbili tu katika sura, yani imekaririwa mara mbili tu Ta Sin Mim katika Suratul Qasas na katika Surati Shuara, bas hutaikuta tena katika sura nyingine. Tuko pamoja ndugu zangu mnaonisikia? Hii Ta Sin Mim imekaririwa. Qala alulama almutakhassisuna fi qira'ati alquran walquran kurrirat kalimat Ta Sin Mim fi alquran marratayn fi alqasas wash-shu'ara. Aya hii Ta Sin Mim imekaririwa katika Qur'an mara mbili tu, mara mbili tu katika Qur'an. Qur'an ina sura 114. Katika hizo sura 114 ni katika Suratul Qasas, katika hii ambayo ni tunayo sura hii ya 28, na katika surati Shuara.
Mim, Allahu a'lam. Wanachuoni ndio wanajua maana Allahu a'lam, yani Allah ndiye anayejua. Lau kama wanachuoni wamejitahidi kutafsiri kwamba Tasin Mim ni nini, lakini Allahu a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala, Qurtubi akasema Tasin Mim taqaddama al-kalamu fi, akasema tilka ayatul kitabil mubin, haya ni maneno yanayotoka katika kitabu fasaha, kitabu cha kweli. Ayatul kitabil mubin. Na neno mubin, neno mubin katika Qur'ani yote, tilka ayatul kitabil mubin, neno mubin katika Qur'ani yote limekaririwa mara 63. Limekaririwa mara 63. Kwa maana inabidi urejee katika sura zote, na maana imekaririwa mara 63. Kuna hikma yake. Allah akasema tilka ayatun, bimaana hadhihi ayatul kitab, hadhihi ayatul Quran, haya ni maneno yaliyomo ndani ya Quran al-mubin, kinachobainisha mambo yaliyokuwa ya kweli. Qurtubi rahimahullah akasema al-mubin al-mubayyin bibarakatihi wa khairi, ni kitabu kinachobainisha baraka zake na khairi zake. Walmubin alhaqu min albatil, na ni kitabu kinachobainisha haki na batil. Almubin alhalal min alharam, ni kitabu kinachobainisha kwamba hii ni halali na hii ni haram. Almubin ni kitabu kinachobainisha qasasul anbiya, visa vya mitume wa Mwenyezi Mungu. Kitabu ambacho kinachobainisha qasasul anbiya, visa vya mitume wa Mwenyezi Mungu. Almubin wa nubuwatu Muhammad, sura hii inabainisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema natlu alaika, tunakusomea wewe Muhammad. Natlu alaika, tunakusomea wewe Muhammad haya maneno kutoka katika kitabu mubin. Min nabai Musa, historia ya Musa, yaliyomkuta Musa katika kazi ya da'wa, alipokuwa anaamrisha mema, alipokuwa anakataza mabaya, mambo gani yaliyompata kwa waliokuwa nao. Musa alikuwa kipindi cha Firaun, na Firaun alikuwa ni kama kiongozi, tuseme ni kama marais wa sasa, kama wafalme wa sasa duniani. Na Firaun alikuwa ni jeuri sana, tena jeuri kupita kiasi. Alikuwa ni jeuri kwa sababu alikuwa na utawala, alikuwa na jeshi, alikuwa na nguvu, alikuwa na afya, anakula anachotaka kwa wakati utakao. Alikuwa anasema anaua watu. Kuna kundi maalum aliwaweka kwamba wale ndio wa karibu naye, na kuna kundi maalum akawa ametenga. Sasa Qur'ani inamwambia Mtume na sisi, natlu alaika, na kusomewe Muhammad, min nabai Musa, historia ya Mtume Musa, wa Firaun, na huyo Firaun, bilhaqi, tunakusomea kwa ukweli, lilqaumin yu'minun, kwa watu watakao amini. Min babi faida, Mtume Musa alayhi salam katika sura 114, Mtume Musa alayhi salam katika sura 114 na katika aya zote ametajwa jina Musa alayhi salam, limetajwa mara 136. 136 katika sura 34. Ishara kwamba Mtume Musa alayhi salam ameelezwa kwa nini visa vyake vimetajwa hapa. Analiwazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haya yanayokupata wenzako waliotangulia zaidi ya hayo yaliwapata. Enyi masahaba, haya yaliyokupateni wenzenu waliotangulia yaliwapata zaidi ya hayo. Natlu alaika min nabai Musa, na kusomea habari za Mtume Musa wa Firaun, na huyu Firaun, bilhaqi, yani ni historia ya ukweli, lilqaumin yu'minun, kwa watu wenye kuamini. Qurtubi anasema dhukira qissatu Musa alayhi salam wa Firaun wa Qarun. Hapa kinatajwa kisa cha Musa, amani ya Mungu iwe juu yake, Na huyu Firaun na Qarun. Kwa ajili gani? Mtume alikuwa anakumbushwa kwamba hawa washirikina wa Makka, Makuraish, makafiri wanakufanyia uadui, na mwenye kisa kinataka kuonesha kwamba wabayana anna qarabata Qarun min Musa lan tanfa'uhu ma'a kufrihi, kwamba ule ukaribu aliyokuwa nao Qarun kwa Musa, Mungu alipotaka kuwaangamiza aliwaangamiza. Ndugu zangu, inapotokea Mungu anataka kumuondoa mtu, hata kama ana wapambe, wapambe hawamsaidii. Hata kama una nguvu, una utajiri, una madaraka, ikifika muda wa kuondoka lazima uondoke tu. Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka. Ndio maana tunaambiwa tunapokuwa duniani tuache jeuri. Sio jeuri kwa sababu wewe una madaraka, kwa sababu wewe mashuhuri, una mali, una afya, ni tajiri, kwa sababu wewe shekhe una ilmu. Hapana. Mwenyezi Mungu akitaka kukuondoa anakuondoa, na anakuondoa pahala ambapo kuna kamera CCTV, hakuna anayemuona jamaa, anaingia anachukua mzigo wake anaondoka. Na ndivyo Mungu alivyomfanya Firaun. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Firaun, hakika ya huyu Firaun, huyu Firaun ala fil ard, alifanya jeuri duniani. Sikiliza Mwenyezi Mungu anavyoeleza, ala fil ard. Kwa nini hizi? Mwenyezi Mungu akasema liqaumin yu'minun. Ina maana kwa mtu asiyeamini hawezi kuamini haya. Huyu ambaye haamini haya kwamba ni kweli, unamwambia nini? Subiri ufe. Basi hiyo ndio inamtosha. Subiri ufe, utakwenda kuyaona. Lakini unaweza kuzungumza sema, mashehe bana, hizi story za zamani, story za kusadikika, unaambia usipate tabu. Subiri ufe. Ndugu zangu, wale waliokuwa jeuri duniani, walikuwa mashuhuri, cheza mipira, watu matajiri, viongozi, wanasiasa, wale wanawake wazuri, warembo, waliokuwa madikteta duniani, waliokuwa na hela sana, kama wangelisema yanayowapata sasa hivi kaburini, ingelikuwa kuna watu wengine tungezimia. Wanalia kila siku makaburini, wanalia, nani awasaidie? Waliwasikia viongozi wa dini, waliwasikia mitume wa Mungu. Sasa Allah anasema inna Firaun, hakika huyu Firaun ala, ameanza na adatu taukid kuonesha msisitizo kwamba ni kweli huyu Firaun ala bimaana takabbara, alifanya jeuri ardhini. Wajaala ahlaha shia. Sikilizeni Qur'ani inavyoeleza, utadhani kama anatajwa mtu au anatajwa watu. Wajaala ahlaha, Firauni aliwagawanya wananchi wake shi'an, vikundi. Na ndio leo walivyo duniani viongozi. Kuna watu wanataka wawe karibu nao au anakula naye, na kuna watu wengine anawatenga. Anasema yastadhifu ta'ifatan, Firaun yastadhifu ta'ifatan minhum, kuna kundi katika hawa aliyokuwa hawataki, alikuwa anawanyanyasa, anawadhulumu, anawaonea, anawapiga, anawanyang'anya mali zao. Qarun huyo Firaun, yudhabihu abnaahum, miongoni mwa dhulma aliyoyafanya huyu Firaun alikuwa anawachinja watoto wao wa kiume, wayastahyi nisaahum, na anawaacha watoto wa kike. Akizaliwa mtoto wa kiume anachinjwa kwa sababu alioteshwa. Ndio maana Qurtubi rahimahullah akaja akasema yastadhifu ta'ifatan minhu min bani Israil, alikuwa anawanyanyasa, anawadhulumu, anawapiga katika wana wa Israil. Yudhabihu abnaahum, alikuwa anawachinja watoto wao wa kiume. Wayastahyi nisaahum, na anawaacha watoto wao wa kike. Innahu kana minal mufsidin. Qur'ani inasema hakika Firauni alikuwa katika mafisadi. Mtu wa kwanza kuanzisha wajumbe wa nyumba kumi ni Firauni. Kwa nini? Qurtubi anasema wadhalika, sababu ya kuwaua watoto wa kiume. Sikiliza kisa katika Qurtubi anasema lianna alkahnata, kwa sababu mafundi, kila kiongozi duniani anakuwa na mafundi wanamzunguka. Huyu kampiga dua, Huyu kampiga kichele, huyu kampiga mbuzi, huyu kampiga kuku, huyu kampiga njiwa, huyu kampiga nazi, na kila mmoja anachukua mzigo, lakini wamsaidii chochote. Siku akiondoka Allah anachukua mzigo. Sijui mnanielewa vizuri? Mnanielewa? Mnanielewa? Sawa. Lianna alkahnata, kwa sababu waganga, qalu lahu, walimwambia kule ikulu, inna mauludan, hakika sisi kwa utaalamu wetu, ukohani wetu, kuna mtoto wa kiume yuladu, atakayezaliwa fi bani Israil, katika hao wana wa Israili. Akizaliwa huyo mtoto wa kiume, mheshimiwa Firauni, wewe, yadhhabu mulkuka ala yadaihi, ufalme wako atauchukua yeye. Hakuna kitu anacho mind viongozi wa dunia au viongozi wa nchi kama kupinduliwa yeye. Na mind kweli kweli yani. Akisikia tu basi umeondoka. Unaweza ukavamiwa na watu wasiojulikana. Hata ukamtuma Google hawezi kukupata. Ukisearch haiwezekani. Wakamwambia hivi, asema qala almunajjimuna lahu dhalik, hao wapiga ramli walimwambia hivyo. Sasa Firaun aliposikia namna hiyo akaambia mal halu, nifanye nini? Akaambia fi kulli baitin, kila nyumba 10, asharata abiyat, kila nyumba 10 weka mlinzi atakayetoa taarifa mwanamke gani kajifungua mtoto gani. Kama ni wa kike ahlan wa sahlan, wa kiume anachinjwa. Kwa hiyo Firauni akaanzisha utaratibu wa nyumba 10. Sawa, ameuanzisha, ni mzuri si mzuri, lakini yeye alitaka ajue nani kajifungua mtoto. Hivi ndugu zangu, nikuulizeni swali. Firauni mwenyewe alipokuwa anafanya vile alikuwa anajua anakufa lini? Na wale mafundi wake waganga wake walimwambia ha? Kuna wale ambao huwa wanazunguka viongozi kuwapiga dua, mwambia mheshimiwa angalia hilo, angalia hilo. Yeye mwenyewe anayemwambia mheshimiwa anajua siku lini anaondoka. Kamba zile kamba tu. Lakini sasa wajinga ndio wali wao, watu wanapiga mzigo humo. Ukiondoka wanatoa pasi sehemu nyingine. Goli lilifungwa namba 11 linarudishwa kati, alafu anakuja namba 9 ndio anafunga goli. Nyie mmezoea mmemkaba namba 11, kumbe namba 11 unabadilishwa mchezo. Anatokea namba 9 ndio anakuja anafunga goli. Nyie mlimuona 11 ndio star. Sasa Mwenyezi Mungu anafanya atakalo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza hichi kisa kwa mazingatio makubwa, ndio maana ikaitwa Suratul Qasas. Allah anasema yastad'ifu ta'ifatan minhum, aliwanyanyasa kundi katika hao wana wa Israeli, yudhabbihu abnaahum, aliwachinja watoto wao wa kiume, wayastahi nisaahum, na akawa anawaacha watoto wa kike. Innahu, hakika huyu Firaun, kana minal mufsidina, alikuwa katika watu waovu, katika watu waovu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard, na nataka kuwapa utukufu na heshima wale walionyanyaswa duniani na Firaun. Wanaja'alahum a'immatan, na tutawafanya kwamba wao ndiyo viongozi katika wana wa Israeli hapo Egypt. Wanaja'alahumul warithina, wao ndio watakaorithi uongozi baada yake. Wanumakkina lahum fil ard, na tutawapa umakini na uongozi katika ardhi. Wanuri Firauna wa Hamana wa junudahuma, na tutawamuonesha Firaun na huyo Haman na wapambe wao, askari wao, watu wao wa usalama. Minhum, miongoni mwao, makanu yahdharun. Sasa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard. Qala al-Qurtubi natafaddal alayhim wa nun'imuhum, tutawapa neema, tutawapa fadhila nyingi sana. Wanaj'alahum a'immatan. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas akaitafsiri aya anasema naj'alhum qadatan fil khair, wao ndio watakaokuja kushika uongozi wa khair baada ya Firaun, duatan ila alkhair, ulatan wa muluka. Qatada akasema watakuwa ndio viongozi, watakuwa ndio watawala.
Maana yake ni kwamba anaondolewa mtu. Mwenyezi Mungu ana kawaida, anamuondoa mtu mkorofi, jeuri, anamleta mtu ambaye atakayekuja alikuwa katika yeye na yeye, halafu anamleta anashika nafasi ile. Ndivyo Qur'ani inavyoeleza Suratul Qasas. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wanumakkina lahum fil ard, na tutawapa umakini na tutawapa uongozi, naj'aluhum muqtadirina ala al-ard, tutawajalia kuwa wana uwezo wa kufanya chochote katika ardhi, katika ardhi ya Sham na Misri. Wanuri fir'auna wa Hamana wa junudahuma, wanuridu an nuriya fir'auna wa Hamana, nataka kuonyesha Firaun na Hamana na askari wake. Ndugu zangu, hii dunia kuna watu wengi sana wameondoka, viongozi wengi wameondoka, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuachia visa katika historia, katika Qur'an. Minhum ma kanu yahdharun. Qurtubi akasema wadhalika annahum ukhbiru, kwa sababu wao waliambiwa anna halakahum ala yadi rajulin min bani Israil, waliambiwa jamani, Mheshimiwa Firaun, bwana Karun na Haman, bwana uongozi wenu utaondoka, kuna mtoto katika kizazi cha wana wa Israeli, akija huyo basi mjue uheshimiwa wenu umeondoka. Fakanu ala wajalin minhum, walikuwa na wasiwasi nao. Faarahumullahu ma kanu yahdharun, Mwenyezi Mungu akawathibitishia yale yale waliokuwa wakihofia. Sasa huyu ndugu zangu, hapo tunapata mafundisho kwamba Qur'an inathibitisha kwamba Firaun na Qarun walikuwa ni jeuri. Hivi ukimwambia kiongozi wa dunia kwamba wewe ni jeuri, acha jeuri, anakufanya nini? Lakini Qur'an inasema inna Firaun kana min ala fil ard, bimaana takabbara wa tajabbara wa ta'ala, alifanya jeuri akavuka mipaka na Mwenyezi Mungu akawa amemwangamiza. Sasa Mwenyezi Mungu amejalia wanawake wote waliojifungua, lakini mama yake Musa akawa amepata mtoto, na mganga wa Firaun alikuwa anaitwa nani? Qurtubi anasema kana haziyan li Firaun, huyu alikuwa ndio mlinzi wa Firaun. Akasema walhazi almunajjim, huyu ndio mganga wa Firaun, alikuwa anatembea naye, alikuwa ni mganga anatembea naye. Qala, alimwambia innahu sayulad fi hadhihi sana, alimwambia mheshimiwa Firauni, katika huu mwaka anazaliwa mtoto wa kiume, yadhhabu bimulkika, ataondoa ufalme wako. Fa amara Firaun biqatli alwildan fi tilka sana, Firauni akatoa amri nchi nzima, alipo mtoto wa kiume lazima auawe, wabakie watoto wa kike tu. Wakachinjwa wote. Amekuta mtoto kama huyu, astaghfirullah, anachinjwa. Anakuta mtoto, wakawa wamechinjwa wote, akawaua wote, kwa maana ya kwamba anataka atawale dunia. Na wale walioko pembeni yake hawajamwambia bana, unavyofanya sivyo. Kwa sababu gani? Wanaangalia maslahi, wanaangalia maslahi. Siku zote inawezekana kiongozi anakosea, lakini nani atamwambia? Ukimwambia unashushwa chini. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia maslahi yao. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, Musa amezaliwa. Baada ya kuzaliwa, nini kinachofuatia? Allah anasema katika aya ya 7, wa auhaina ila ummi Musa, tukampelekea ujumbe mama yake Musa, ambaye jina lake Imamu Qurtubi anasema wasmu ummi Musa Luhan bintu Handi ibn Lawa ibn Yaqub. Mama yake Musa alikuwa anaitwa Luhan. Allahu a'lam, ni jina ambalo amelitaja Imam Qurtubi rahimahullah. Ni riwaya sahiha min aina, ameitoa wapi? Allahu a'lam. Sema auhaina ila ummi Musa, mama yake Musa aliletewa ujumbe kupitia malaika. Aliambiwa vipi? Baada ya kujifungua mtoto, watoto wote wa kiume walichinjwa, yeye akamficha, hakujulikana. Alimficha katika nguo kwanza, Na Mwenyezi Mungu akajalia Musa hakulia. Aliambiwa nini? An ardhiihi, endelea kumnyonyesha Musa, achana na hiyo jeuri ya Firaun, hawezi kumuua huyo. Fa idha khifti alayhi, ukihofia kwamba atauawa, Musa atauawa, nakupa maelekezo, fa alqihi fil yammi, mtose katika mto. Ukihofia kwamba atauawa, mtupe baharini, tupe katika maji. Na alimtupa katika mto Nili, na Nili mpaka leo bado upo ule mto. Ni mto mzuri, mto wa ajabu sana. Wa Egypt wanautumia vizuri sana kuliko sisi, sijui kama tunatumia namna gani. Wanautumia vizuri sana. Wameweka, kuna mashua, wameweka vijiboti, zile speedboat mle ndani, wameweka kama vile ni sehemu ya restaurant. Unaweza ukaweka chakula wewe na rafiki zako, mnakwenda kula lunch, mnatembea katika mto Nili. Mnaweza mkaweka, mnataka kula breakfast, mnataka kula, yani wanautumia ule mto kwa njia ya utalii. Lakini sisi kwa hatujiwezi, twaoza tu sisi. Kwa Tanzania twaoza tu, sisi tumerogwa nini? Hatuwezi kutumia ile mali tuliyonayo kwa ajili ya manufaa ya nchi yetu. Sasa anasema fa alqihi fil yam, mtupe baharini, wala takhafi, usiwe na hofu naye. Allah anamwambia mama yake Musa, wala tahzani, usihuzunike, usiingie na huzuni kwamba nimemtupa mwanao. Inna raduhu ilaiki, hakika mimi nitakurejeshea mwanao akiwa salama. Wajailuhu minal mursalin, na nitamchagua kuwa katika mitume wa kufikisha ujumbe wangu mimi Allah. Ukimkusudia mtu ubaya utaondoka wewe, sawa? Ukimkusudia mtu ubaya wakati Mwenyezi Mungu hajapanga ule ubaya utokee, kinachotokea ni nini? Allah anakuondoa wewe. Firaun sangekuwa mpaka sasa yupo? Yuko wapi Firaun? Yuko wapi? Na mtaona vitu visa vya ajabu sana katika hii sura. Kuna aya za ajabu mtazisikia huko. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya kuwa ameshamtupa katika mto sasa, alimtengenezea kama kijisanduku hivi. Anasema akamtupa. Alipomtupa katika mto, mtoto akiwa hai, Musa ni kichanga, akawa anaelea. Angalieni ndugu zangu, kama si uwezo wa Mwenyezi Mungu. Musa anaelea katika box. Anaelea katika box. Na kawaida viongozi wengi sana wanapenda kukaa pwani ikulu zao. Ikulu nyingi sana utakuta wanapenda kukaa karibu, wale ambao wapo katika miji ya pwani wanapenda ikulu ikae karibu na pwani. Wanapenda sana. Allahumma, watu wachache sana unaweza kumkuta anaikimbia pwani anakwenda kukaa milimani, ama anakwenda kukaa bara jangwani kabisa, lakini kawaida wanapenda kukaa karibu na bahari. Sasa Allah anasema faltaqatahu alu Firaun, Musa akaokotwa na familia. Manake wako kwenye kama hizi nyumba zilizojengwa hapa Qiblatain pale, kuna sehemu ya balcony. Wapo kwenye balcony wanaangalia mtoni, wanaburudika na maji, wanaona kijiboksi kama kinapita na maji. Mtoto yupo hai na maji hayajamzamisha mtoto, na mtoto yupo hai na hali mama yake Musa yupo salama. Ni uwezo wa nani huo? Ni uwezo wa nani? Ni uwezo wa nani? Allah. Yafalu Allahu ma yasha, Allah anafanya atakalo. Faltaqatahu alu Firaun, akaokotwa na watu wa Firaun, yani familia ya Firaun. Liyakuna lahum aduwan wa hazana, ili huyu Musa baadaye apate kuwa kama yani atakayepambana nao katika ule uovu wanaoufanya, wa hazanan, na kama huzuni, lakini ni kama vile ataingiza majuto mle ndani kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Allah anasema inna firauna wa Hamana, hakika kiongozi Firaun, mheshimiwa Firaun, wa Haman, na mpambe wake Haman ambaye alikuwa ni waziri wake mkuu, wa junudahuma, na askari wao wa usalama, kanu khatiina, walikuwa ni waovu. Kazi yao ilikuwa ni kuua tu. Ndugu zangu, kuna watu kazi yao kamata huyu ua. Unaweza ukakuta box ama unaweza ukauawa usijulikane mpaka dunia inaondoka.
Na hujulikani uko wapi, kupiga simu huwezi kupiga. Subhanallah. Haya, Musa kishaokotwa, ameletwa ndani ya ikulu. Waqalat imra'atu Fir'aun, akatoa ushauri mkewe Firauni ambaye ni Asia. Waqalat imra'atu Fir'aun, mkewe Firaun ambaye ni Asia akawaambia, qurratu ainin li, huyu mtoto mimi kwangu atakuwa ni kitulizo cha macho yangu. Sina mtoto mimi, sina mtoto. Qurratu ainin li, qurratu ainin li walaka. Firauni hakuwa na mtoto. Wala la taqtuluhu, usimuue, usimuue. Qurtubi anasema yurwa, inasimuliwa kisa anna Asiya mraatu Firaun, huyu mkewe Firaun Asia, ra'at tabuta yaumu fil bahri, aliliona sanduku linaelea baharini. Faamarat bisauqihi ilaiha, akatoa amri kwa wale wafanyakazi liletwe kwake, likawa limefunguliwa. Faraat fihi, akaliona katika lile boksi sabiyan saghiran, akakiona kichanga kidogo. Farahimatuhu, akawa amekionea huruma. Wa ahabbatuhu, akawa amekipenda kile kichanga. Faqalat li Firaun, akamwambia Firaun, qurratu ainin li walaka, ay huwa qurratu ainun li walaka, yani huyu mtoto tuliyomwokota kwangu mimi ni kitulizo cha roho, sina mtoto tayari nishapata na raha kuwa na mtoto Mungu kaniletea, na wewe mwenyewe una mtoto, usimuue. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema asa an yanfa'na, huyu mtoto huenda atatunufaisha. Asa an yanfa'na, huenda atatunufaisha. Au natakhidhahu walada, ama tutamfanya kuwa mtoto wetu. Qurtubi akasema wa kanat la talidu, alikuwa hazai. Asia hazai. Fastawhabat Musa min Fir'aun fawahabahu laha, wa kana Fir'aun lamma ra'a ru'ya wa qassa ala kahanati wa ulamai ala ma taqaddam qalu inna ghulaman min bani Israil yufsidu mulkaka fa akhadha bani Israil yadhbahu al-atfal. Kwa hiyo ikawa kila mtu bana, mtoto wangu huyu wa kiume huyu, jamaa akimuona huyu anamchinja. Kuna wengine walikuwa wanawachinja watoto wao, anabakia na watoto wa kike tu. Hii yote ni kwa ajili ya kuhofia nini? Kuhofia shari. Kama vile yani kila mtu ana mali bana, kuna watu bana, ukikuta una mali shauri yako. Mwingine anaitupa barabarani. Iliwahi kutokea miaka ya 70 huko, watu walikuwa wanatupa mali zao. Mnakumbuka nyinyi Tanzania hiyo? Mnakumbuka mkumbuke au mshasahau? Watu kuna mali ziliokotwa jangwani hapa miaka ya 80 81 hapa, mtu anatupa mali zake, mali zake, kwa sababu ameshaambiwa ukikutwa na hela ndani tu unakamatwa. Yani mtu anachukua mali yake anatupa. Swali linakuja, wako wapi? Wako wapi? Umemuua mtu, umemnyang'anya mtu, unakufa, unaondoka na mizigo mitatu. Kwanza dhulma, pili roho ya mtu, tatu wewe mwenyewe una madhambi. Unakwenda kufanya nini akhera? Akhera unakwenda kufanya nini? Unamwambia nini Mwenyezi Mungu? Ndio maana ndugu zangu, wale ambao huwa mnaingia kuzika kaburini, angalia maiti anapokuwa anateremshwa pale. Sawa, si Waislamu tunaingizia upande wa miguuni, kinatangulia kichwa, kinatangulia kichwa, halafu miguu ndio inakuja kumalizia, halafu analalia ubavu wa kulia na mkono wa kulia, na ameelekea kibla, na uso wake umeelekea wapi? Kibla. Si ndivyo tunavyozika sisi? Sawa. Sasa angalia, mara nyingi tunapokwenda kuzika huwa tunapiga shuka namna hii. Mnakumbuka? Huwa tunapiga shuka, tunapiga ile shuka, tumeshazoea vile hivi. Ukimuuliza kwa nini mnapiga shuka, ile sunna Au nini? Kwa nini mnapiga shuka? Eti ukiulizwa kwa nini watu wanapokwenda kuzika, kwa nini wanapiga shuka hii? Eti Sheikh, wewe unaweza kusemaje? Eti kwa nini shuka si huwa tunapiga shuka ile? Ama hamjaona? Eti kwa nini tunapiga ile shuka?
Ya joto waliokuwa ndani ya kaburi.
Kwa ajili ya joto. Kwa ajili ya joto. Yaani mle ndani ni joto. Na ndio maana kipindi cha joto Dar es Salaam kwa mfano, wakitoka mle ndani waangalie wote wale wanakuwa wameloa. Sasa lile ni joto, kaburi liko wazi. Lakini sasa baada ya pale anafunikwa na roli zima. Hali inakuwa namna gani? Ndugu zangu, hali inakuwa na hali gani? Sasa hii ni hatari. Tumeelewana vizuri? Ni hatari sana. Anayeweza kusaidia yote hayo ni nani? Ni Allah. Lakini Allah ni nini? Si tupo hai sasa hivi tunapumua. Je, tumetumia pumzi yetu namna gani? Umri wetu tumeutumia namna gani? Ujana wetu, uzee wetu, mashuhuri wetu, elimu zetu, madaraka yetu, utajiri wetu tumeitumia namna gani? Chukua mfano mtoto kama huyu hapa. Huyu hapa daftari lake jeupe kwa Allah, liko jeupe A4, imetoka stationery jeupe. Lakini huyu mtoto kwa hicho anachokifanya cha ibada na watoto wengine, baba yake huyu na mama yake wanapata gawio kwa kutoka kwa huyu. Yaani baba anapata MB na data, full data, na mama anapata full data. Sawa? Lakini je, mimi na wewe shughuli tunayo? Wewe unadhani mimi na wewe tunamwambia nini Allah? Daftari zetu zina madoa, si ndio? Umekaba, umetukana, umesengenya, umedhulumu, umefanya mambo ya ajabu. Mambo ya ajabu unafanya. Ndugu zangu, wiki moja iliyopita pale msikiti wa Manyema ndani ya mwezi wa Shaaban alikuwa anatuswalisha Sheikh Abubakar hafidhahullah. Tupo tunakwenda sijida rakaa ya pili, tunakwenda sijida. Si nyinyi mnakuja kuja kuswali na mabegi kama haya? Mara nyingi wengi mnakuja kuswali na mabegi. Sasa kuna mtu kachukua begi lake kaliweka pale. Watu tunakwenda sijida, Allahu Akbar. Basi kuna mshikaji mwanangu alikuwa na maini begi. Ile mnakwenda sijida tu. Yeye hakusujudu. Akachukua begi akaanza. Sasa hawa waliokuwa nyuma wanaswali ndio kama mwizi huyo. Sasa sijui kama swala yenyewe walirudia ama hawakurudia, sijawauliza. Bali walianza nao, mwizi huyo. Sasa hebu fikiria. Lakini kuna mtu vile vile anaingia msikiti, kaingia msikitini Manyema, ameondoka na koki za chooni. Hebu fikiria. Ingelikuwa kama huko kaburini Mungu hatudhibiti. Unajua hata kaburini tungeiba. Nyewe mnasemaje? Hina yuwalluna anhu, wanapomwacha. Mmenisikia ndugu zangu? Kila mmoja atalisikia hili. Huwezi kuamini haya. Subiri ufe. Watu wameshamfukia mtu, wanaondoka. Yasma'u khafqa ni'alihim, anasikia mlio wa viatu vyao. Hina yuwalluna fa in kana mu'minan, Mtume anasema ikiwa yule bwana aliyezikwa ni mu'min, kanat salatu inda rasi, swala inakuja kichwani. Mnajua maiti ya Kiislamu inapokuwa amezingizishwa kwenye sanda, si hapa kichwani kuna huwa tunafunga, si mnajua hivyo? Na hapa katikati huwa inafungwa kamba, na miguuni inafungwa kamba. Mnalijua hilo lakini? Si mnalijua? Haya, swala inakuja kichwani, lakini kama alikufa anaswali. Wa kana siyamu an yaminihi, na funga inakuja upande wa kuliani, funga inasimama kama kiumbe. Wa kanat zakatu ala an shimali, zaka inakuja kushotoni. Ina maana alifanya biashara akafikia kiwango, akatoa kiwango. Wa kana fi'lul khairat, mambo ya khairi, min sadaqa, katika sadaqa, wasila, udugu, wal ma'ruf, alifanya mambo mema, wal ihsan ila nnas, aliwasaidia watu mbalimbali. Inda rijlaihi, inakuwa miguuni. Fayuta min qibali rasi, malaika wanakuja kichwani. Si tushaondoka pale. Fataqulu salah, sala inawaambia malaika, ma qibali madkhalun, upande wangu kichwani huko tuheshimiane nyewe malaika, msije huko.
Huyu jamaa msimguse, achaneni naye kabisa, wewe alikuwa anasali. Thumma yuta an yamini, kisha malaika wanakuja upande wa kulia. Fayaqulu siyam, funga ya Ramadhani, nawaambia ma qibali madkhalu, jamani achaneni naye, huyu jamaa alikuwa anafunga Ramadhani. Thumma yuta an yasarihi, wanakuja upande wa kushotoni. Fataqulu zaka, zaka inawaambia malaika, jamani mwacheni kama jinsi alivyo. Ma qibali madkhalun, upande wangu hakuna njia. Thumma yuta min qibali rijlaihi, kisha wale malaika wanakuja upande mwingine. Fataqulu fi'lu alkhairati min as-sadaqa was-sila wal-ma'ruf wal-ihsani ila an-nas, ana khaira alizozifanya, ana sadaqa, alitoa misaada mbalimbali ya watu. Ma qibali madkhalun, zile sadaqa zote naambia bana, huyu jamaa achani naye. Fayuqalu lahu, anaambiwa na malaika, ijlis, ka. Ndugu zangu, hivi mna habari sisi mashekhe wakati mwingine huwa tunawafunga maiti kamba? Hoja amjui kama mashekhe huwa tunawafunga maiti kamba? Si pale huwa tunamwambia alana, sasa hivi, yatika, wanakujilia almalakani, malaika wawili, alkarimani, wema, si ndivyo? Fala yafzwak, wasikutishe, wala yarhubak, wasikubabaishe. Fa innahuma, au malaika watakaokuja, khalqu min khalqi llah, ni viumbe katika viumbe wa Mwenyezi Mungu. Assalala, malaika ni kiumbe wa kawaida. Hii kamba sio kamba, nakuulizeni, kamba sio kamba? Kwa mfano akitokea sasa hivi hapa akaingilia mlango huu, assalamu alaikum, akakaa pale pale, hana kichwa na amevaa kanzu, kichwa hana, anabakia mtu eti, anabaki mtu hapa? Yaani unaweza kuona rafiki yangu nasepa na kula winga tu hapa. Yaani kuna watu kwa ajili ya sukari watadondoka chini hapa. Kweli si kweli? Ama katika nyinyi mliokaa aseme jamani, samahani jamani, mimi nimekuja katika hili darasa lakini mimi ni jini. Mimi ni jini. Alafu watu msemaje? Mimi jini. Anabaki mtu. Sasa shekhe pale watu tunamfunga kamba yule mtu, eti wasikutishe. Malaika. Malaika hatishi. Akidondoka nyoka tu sasa hivi hapa hapa kaliki. Unaweza kumkuta Mungia na kijana wa Africa TV wamelala huko na kamera wanaziacha hapo. Fa mchezo mwisho bwana niangalizie kamera yangu huko. Iko salama. Nyoka tu itabidi amtafute matotola, wakati huo inawezekana kalazo yuko hoi anapepewa. Nyoka tu akidondoka hapo. Ndugu zangu, sasa hivi katika mtihani wa taifa kwa mfano national exam form 4, mwalimu anaweza akamfundisha mwanafunzi wake jibu pale wakati pale kuna wasimamizi? Hawezi kufundisha, hawezi, yani haiwezekani. Sawa. Sasa baada ya kuwa wale malaika wameshindwa, wanamwambia ijlis, kaa. Fayajlis, anakaa mtu kaburini. Anapokaa kaburini, waqad muthilat lahu shamsu, anafananishiwa jua, linatokeza jua kaburini. Sikilizeni vizuri, tutakwenda kuyaona. Analetewa jua linachomoza kaburini. Waqad adhanat lilghurub, lile jua analiona kama linazama. Fayuqalu lahu, anaulizwa yule maiti. Sisi tushaondoka hapo, na kuna wengine wanauliza bana, vipi ameacha huyu mke jamaa huyu? Alikuwa na mke, ana watoto ngapi? Inakuhusu nini? Fayuqalu lahu, anaulizwa yule maiti, araaitaka hadha ar-rajul alladhi kana fikum, huyu jamaa mlikuwa naye duniani unamjua? Anaulizwa maiti kule, huyu jamaa mlikuwa naye duniani unamjua? Ma taqulu fihi, unasema nini kuhusu huyo jamaa? Wa madha tashhadu bihi alayhi, unamtolea ushahidi gani? Fayaqul, ataambia dauni, hebu niacheni nye hata usalli. Yani mtu alikufa anasali, ambia bana, msinishughulishe, hebu niacheni niswali. Haya, umekufa bila kuswali, ulikuwa ni mtu wa kuperform bongo flavor, kigodoro, singeli baikoko, singeli kutoka Buza kwa Bulenge, hiyo ndio ilikuwa mambo yako hayo, kangamoka. Ataambia dauni usalli, hebu niacheni niswali kwanza. Anasema kaburini, anawaambia ni kweli jamani, amekufa bila kuswali. Atawaambia malaika niacheni niswali. Tuwe wawazi. Atawaambia niacheni niswali. Ataambia dauni usalli. Fayaqul, malaika atamwambia innaka satafalu, utaswali. Akhbirni, niambie, amma nasaluka anhu, Tunakuuliza haya tujibu. Fayaqul, mwisho ataambia Muhammad, mnaniuliza kuhusu Muhammad, ashhadu annahu rasulullah, nashuhudia kwamba ni mtume wa Allah, wa annahu jaa bilhaqqi min indillah, na hakika yeye alikuja na haki kutoka kwa Allah. Huyu amekufa hajamwamini mtume, atamkumbuka Muhammad? Acha huyo. Kuna sisi wengine ndugu zangu, hivi unajua kuna watu wengine jeneza linaingia msikitini baada ya kustafu? Na sisi tunajuana jamani, watu hawataki kusali. Fayuqalu lahu ala dhalika hayit, ataambiwa kwa sababu umemjua Muhammad na umemkubali Muhammad utaishi hivyo. Wa ala dhalika mut, na umekufa kwa kumjua Muhammad. Wa ala dhalika tub'athu insha, thumma yuftahu lahu babu min abwabil janna, pale pale kaburini atafunguliwa mlango katika milango ya peponi, pale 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 pale. Fayuqalu lahu, ataambiwa sasa na wale malaika, hadha maq'aduka minha, unaona mlango huo ndio mjengo wako huo, huo mjengo wako unakusubiri huo. Umeiona hiyo? Ndugu zangu, hapa duniani kuna watu wanajenga nyumba, ukiitazama ile nyumba unajiuliza huyu jamaa atakufa? Ama ukienda sitting room, si kama hii mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani kuna watu wengine tukialikwa kwenda kufutari kwa watu, ukifika pale sitting room kabla hujafutari tu ushashiba na somo imeondoka. Nyinyi hamjawahi kualikwa kwenye manyumba kama hayo? Yaani kabla hujaanza kufutari ushashiba. Kwanza unaingia mle ndani unasikia mwili baridi, na hata kama ulikuwa na ngiri, ngiri inakuwa na adabu. Ngiri haiwezi kuja kwenye nyumba nzuri. Ngiri inatulia. Hivi mnajua kuna nyumba nyingine mbu hawaingii? Sheikh Shomari, kuna nyumba nyingine mbu anaona haya kuingia, Sheikh wangu, mbu anaona haya. Lakini kuna nyumba nyingine yani ana kibali, anaingia anytime. Anaambiwa hadha hapo unapoona kafunguliwa mlango tu, sio nyumba, mlango tu. Maq'aduka, haya ndio makazi yako ya milele. Wama a'adda Allahu laka fi, na hiyo mineema unaona starehe hizo Mungu amekuandalia. Mtume anasema fayazdadu ghibtatan wa surura, atazidi kuhamasika na furaha, anataka aingie. Thumma yuftahu lahu babu min abwabi nar, kisha anafunguliwa mlango katika milango ya motoni, anafunguliwa. Fayuqalu lahu, anaambiwa unaonyeshwa hiyo, hadha maq'aduka minha, hapa ndipo ulipotakiwa uishi. Wama a'adda Allahu laka fiha, na adhabu alizokuwa amekuandalia. Unaona kule kuna minyoka ile, minge, visu, mapanga, yote yale, moto unavyowaka. Lau asaitahu, kama ungemuasi Allah. Thumma yufsahu lahu fi qabrihi, kisha huyu bwana aliyewaambia wale malaika niacheni nisali, amekufa na sala, amekufa na zaka, amekufa na mambo mengi ya khairati. Thumma yufsahu lahu fi qabrihi 70 dhira'an, kisha atapanuliwa kaburi lake dhiraa 70, dhiraa 70. Wa yunawwaru lahu fihi, kisha zinawashwa taa, luku inaanza hiyo. Mnajua kila mtu ana kadi yake ya luku hapa duniani, sote tuna kadi zetu hapa. Wa yunawwar, inang'arishwa, inawashwa taa. Wa yuadu aljasadu lima badaa minhu, hapa ndio pazuri, anarudi kama alivyokuwa, kama alivyokuwa. Na duniani hutamani kurudi tena, humaindi kabisa chochote. Sasa haya Mtume akasema wa in kana wa innal kafira, hakika ya kafiri, idha utiya min qibali ra'si, kafiri malaika wakimfata kichwani, lam yujad lahu, lam yujad shay, wakienda kichwani kwa kafiri hawakuti kitu. Thumma utiya an shimali, malaika wanakwenda kichwani kwenye kaburi la kafiri, fala yujad shay, hawakuti kitu. Thumma utiya min qibali rijlaihi, malaika wanakuja upande wa miguuni mwa yule kafiri aliyezikwa, fala yujad shay, hakuti kitu. Fayuqalu lahu, anaambiwa yule kafiri sasa, ijlis, kaa. Kafiri huyo, kafiri huyo, nani huyo? Nani? Au mnaogopa? Nani huyo? Anaambiwa ijlis, kaa.
Alikuwa ni mzungu, kwa Mwarabu, kwa Muhindi, kwa Mnyamwezi, kwa Muha kama kabila yangu alikuwa Mmanyema, kaa. Alikuwa ni maarufu, kaa. Alikuwa ni nani? Kaa. Anaambiwa kaa. Fayajlisu khaifan mar'uba, anakaa kwa hofu, anakuwa na hofu, ana wasiwasi. Fayuqalu lahu, kafiri ataulizwa swali hili kaburini, araaitaka hadha arrajula kana fikum, wewe pamoja na ukafiri wako, huyu mtu mliokuwa naye duniani unamjua? Fala yahtadi lismihi, hatolijua jina lake, hatta yuqala lahu Muhammad, mpaka aambiwe Muhammad. Fayaqul, atasema ma adri, huyu bwana simjui. Sami'tu nnasa qalu qawla, nilikuwa nasikia watu wanasema Muhammad, Muhammad, Muhammad. Hivi ndugu zangu, mna habari hata sisi wenyewe Mtume Muhammad hatumjui? Na jana nilikuwa namuuliza mtu mmoja nguzo za kuoga janaba, shikaji mmoja hapa hapa Kariakoo, nikaa nao pale natia story, wameanza maswali ya dini. Sasa akamkuta shehe mwenyewe sasa, shekhe wa mjini alafu kijiweni sasa, kwa sababu unapokaa dai ya kijiweni lazima ujue unazungumza nao namna gani, lazima ujue namna kwenda nao. Nikamwambia hebu niambie unaoga vipi janaba? Akamwambia yani si unachukua maji unajumuia hapa, unajumuia hapa, alafu kichwani, alafu unajumuia unasafisha hapa. Nikamwambia mwingine njoo, akaja. Na wewe niambie nguzo za kuoga janaba. Akamwambia shekhe, baadaye tutaonana. Akamwambia hapa hapa, hamna kuondoka. Sasa wakaja washikaji wengi wakaziwiana ziwiana wakakaa pale. Nikaanza kufanya kazi ya kufundisha kuoga janaba. Hao ni watoto wa Kiislamu wana miaka 30 na wewe ndio anakuja kuwa mkweo, inakuwaje? Au shemeji yako. Mke hajui kuoga janaba, mume hajui kuoga janaba. Jumla yake ni nini? Wasiojua kuoga janaba square. Hii ndio hali yetu. Sasa kafiri anasema hamjui Muhammad. Sasa fayuqalu lahu thumma yuftahu lahu babu min abwabi an-nar, kafiri atafunguliwa mlango katika milango ya motoni. Thumma yuftahu lahu babu min abwabi aljanna, atafunguliwa katika milango ya peponi. Fayuqalu lahu dhalika maq'aduka min aljanna, unasikia wewe kafiri, pale ndipo ulipotakiwa uende peponi, na kama ungelikuwa umemtii Mwenyezi Mungu. Hadithi ipo katika Sahih Ibn Hibban na katika Mawarid ad-Dhaman ya Imam Mustadrak al-Hakim rahimahullah. Ndugu zangu, ni kwamba Firaun, hadithi hii inatuthibitishia kwamba Firaun na Qarun na Haman sasa hivi wako wapi? Wako motoni, sababu wamekufa ni makafiri. Kwanza wameua. Firaun amekufa ameua. Firaun amekufa ameua. Na wale makamu wake waziri wa makamu wake wa rais na waziri wake mkuu Qarun na Haman. Qarun alikuwa na hela, kwa na hela sana yule jamaa, tutakuja kusoma habari zake. Na Qarun wa inna Qarun alikuwa ni jeuri. Siku ya birthday yake alinunua nguo akawaajiri watu wa kuibeba ile nguo isiguse chini sababu ya hela, akawa anatembea. Mwenyezi Mungu alikuja akawalamba. Qarun mpaka leo anadidimia kwenda ardhini, hajafika ardhi ya saba. Kichapo hicho. Na Qur'ani inasema wa inna mafatihahu latanuu bil usba, funguo za mali za Qarun wanasimama vijana kama huyu, vijana 10 ambao wametoka gym, ndio wanyanyue funguo za strong room za Qarun. Yani hao vijana waliajiriwa special tu kubeba funguo bas. Asubuhi jioni wao kazi yao, mzee akitaka mzigo wanabeba vijana, anafungua anachomoa mzigo anarudisha. Alichokifanya Mwenyezi Mungu amemlamba mpaka leo. Kwa leo tuishie hapa, tumuombe Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi ya corona. Mwenyezi Mungu aondoe maradhi ya corona katika nchi yote za duniani. Mwenyezi Mungu awape afya njema wagonjwa waliopo mahospitali. Mwenyezi Mungu awape afya njema wagonjwa waliopo majumbani. Mwenyezi Mungu awape afya njema wagonjwa wanaotembea kwa ajili ya kutafuta riziki zao hawana namna, Allah awape afya njema. Mwenyezi Mungu atufungulie riziki zetu katika nchi yetu. Allah atupe baraka katika nchi ya Tanzania.
Allah atufungulie milango ya riziki katika nchi ya Tanzania. Allah awalinde Waislamu popote pale watakapokuwa Tanzania. Yoyote atakayekuwa na chuki na Muislamu popote pale Tanzania akamchukia kwa sababu ya Uislamu wake, Allah aweze kumwangamiza na amdhalilishe hapa duniani na kesho akhera. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Kesho darasa letu inshallah litaendelea, tutaanzana na aya ya 8 mpaka aya tutakapofikia.